Kuna mtoto alifariki kwa ugonjwa wa kuharisha maji na kutapika sana. Kwa sababu tulichukua ni jambo la kawaida, watu walioshiriki kwenye ule msiba baada ya siku 2 alikuwepo mkuu wa nzengo wa eneo lile akaripotiwa pia kuharisha sana na kutapika hivyo hivyo maji. Baadaye alipelekwa Mwendakulima kituo cha afya kwa ajili ya uchunguzi. Kilichotokea baada ya masaa kama 12 hivi akawa amefariki yule mzee.
Tumeshaona watu wote, watu wengi wanaharisha, wanatapika, lakini tunajiwekea tahadhari ya kunawa maji ya moto. Tuwe na watoto tunawahadharisha kuvaa viatu wasikanyage maji machafu, na sisi tuwe imara. Kukaa karibu na watu ni vibaya, afadhali tuwe tunakaa kimbalimbali.
Katika sampuli 5 ambazo tulikuwa tumezipeleka, matokeo kutoka kwenye maabara kubwa yamedhihirisha na kuconfirm kwamba visa vyote vitano hivyo vya sampuli ni kipindupindu. Kwa sasa hivi sasa tunaendelea kuanza kutafutia chimbuko. Sababu kwanza ilikuwa ni kuokoa hali ya visa wale wananchi, kuhakikisha kwamba hatupotezi watu, lakini pia kujaribu kucontain ili kusiendelee kuenea kwa kasi. Kama tunavyojua huo ugonjwa unaenea kwa kasi sana.
Kwa sisi ambao tumepokea wale wahisiwa wote ambao tuwapokea kwenye kituo chetu, hapakuwa na kifo hata kimoja. Wote ambao tumewapokea tumewatibu na wengine tumewaruhusu wameshapona. Kwa hiyo hakuna kifo ambacho tumeripoti kwenye kituo chetu cha matunzo na tiba.
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songo. Haya, kama ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe.
Abe baba.
Wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji. Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.